Habari za leo mtazamaji wangu wa kipindi chetu ambacho tunajifunza masuala ya biashara na ujasiriamali. Mimi naitwa Erick Chrispin kama kawaida, na furahi sana kwa sababu tumepata nafasi nyingine ya kujifunza leo, na kuna wengine tulikuwa wote kipindi kilichopita, karibuni tena leo. Na kwa wale wapya, karibuni pia kwa kipindi hiki cha mafunzo ya biashara. Leo tunataka tuzungumzie masuala mazima ya mpango wa biashara, umuhimu wake mpango wa biashara na namna ya kuuandaa mpango wa biashara kwenye biashara zetu ambazo tunazifanya. Labda kabla sijaenda mbali sana, na ninavyozungumzia mpango wa biashara, nazungumzia ule mwongozo ambao unauandika kwa ajili ya kukuongoza wewe kuiendesha biashara yako ambayo umeianzisha au tayari ipo. Huo ndo unaitwa mpango wa biashara. Kwa kifupi, mpango wa biashara ni ramani yako wewe mfanyabiashara inayokuongoza unafanyaje biashara na unaelekea wapi. Kama ambavyo tunajua, huwezi ukaenda kokote kama huna maono au kwa Kiingereza vision, huelewi unaelekea wapi. Hata kwenye biashara huwezi ukafanya ukafanikiwa kama pia huna maono na hujui nia yako ni ipi na unataka ufikie wapi kibiashara. Sasa mpango wa biashara ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukaonyesha haya mambo yote kimaandishi kabisa, kwa kumaanisha biashara yako una nia ifike wapi, na ukiufuata kama ramani yako unaweza ukafika huko ambako umenuia. Sasa kwa nini ni muhimu kuwa na mpango wa biashara kwa mfanya biashara yoyote kama wewe? Kwanza, mpango wa biashara una matumizi makubwa ambayo wengi tunajua kwamba unakusaidia kupata pesa kwa maana ya mtaji ambao unaweza kukusaidia kuendesha biashara yako. Kwa mpango wa biashara unavuta pesa. Watu wote ambao wako tayari kukupatia wewe fedha za mtaji kama mabenki na wawekezaji huwa wanaamini au wanakuamini sana kupitia maandishi. Kwa hiyo hawatahitaji kuzungumza na wewe moja kwa moja, watahitaji wasome mpango wa biashara yako. Wakijiridhisha, wanaweza kuamua kuja kuwekeza pesa kwako, au kama ni benki au taasisi za fedha zinaweza pia kuamua kukukopesha fedha. Kwa hiyo umuhimu wa kwanza wa mpango wa biashara ni kwamba unakusaidia kuvuta pesa za kuendeshea biashara yako. Lakini pia umuhimu wa pili wa mpango wa biashara nimesema ni ramani yako. Inakusaidia kuboresha biashara yako na kuiendesha biashara yako kimkakati. Kwa hiyo lazima mtu uwe na mpango wa biashara kama kitabu rejea ambacho wakati wowote unaweza ukarudi ukatizama ulijipangia nini kwenye namna utakavyoendesha biashara yako na ukaendesha vile ambavyo ulikuwa umepanga kwenye mpango wako wa biashara, mambo yakaenda sawa. Lakini pia kuna makosa ambayo huwa yanafanyika kwenye kuandika mpango wa biashara, na wakati mwingine yanapelekea tusione umuhimu wa mpango wa biashara, kwa sababu kama ukikosea kuandika mpango wa biashara ni dhahiri kwamba utakapoutumia utatoa matokeo ambayo sio mazuri, biashara yako itafeli. Kwa lazima uzingatie kuandika mpango wa biashara moja wenye uhalisia. Usizungumze vitu ambavyo havina uhalisia. Ninaposema vitu visivyo na uhalisia ni sawa na kuchukua mpunga Dar es Salaam unakwenda kuuza Kyela. Kwa hiyo lazima uzungumze vitu vyenye uhalisia kwenye mpango wa biashara. Lakini pia lazima ufanye uchambuzi wa soko vizuri ili uweze kuandika kitu ambacho utakapokiishi kitakuletea matokeo mazuri. Na hivyo na vingine ukivizingatia vizuri, kwa mfano kuchambua washindani, itakusaidia kuandika mpango wa biashara ambao ukiutumia kuishi utaleta matokeo mazuri. Na mwisho ni swala la nani anatakiwa kuandika mpango wa biashara. Wewe mfanyabiashara au mshauri wa biashara. Kimsingi unatakiwa wewe uandike mpango wa biashara. Lakini swali ni kwamba nawezaje kuandika mpango wa biashara kama sina utaalamu? Ninachokushauri, hakikisha unaielewa biashara yako vizuri, na yeyote utakayemuomba akuandikie mpango wa biashara asiandike vitu ambavyo wewe huvijui. Mwambie akae na wewe, akuulize maswali yote kuhusu biashara yako, umjibu, ili atakapoandika uwe na uwezo wa kuelezea na wewe ule mpango wa biashara unapokaa na wadau kama wawekezaji na mabenki vile vile. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya mpango wa biashara, na huu ndio umuhimu wa mpango wa biashara, na hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uandike mpango wa biashara. Naamini umejifunza kitu na itakusaidia kwenye kuendesha biashara yako. Asante kwa leo, tukutane kipindi kinachofuata.